You can tell us about what drew your attention towards music, singing, especially in Kamba.
Okay. Mambo ya muziki nilianza kitambo.
Za kitambo.
Actually, in my young age nilikuwa napenda kusikiza ngoma za Kikamba. Na my father and my mom walikuwa wale madie fans wa ngoma za Kikamba. So kitu ilikuwa kwetu ni hizo maredio zile kubwa zilikuwa huko, zile kina Sony.
Zile Cassettes.
Yeah, zile cassettes radios zilikuwa huko kwa nyumba huko. Sasa babangu alikuwa anacheza hizo ngoma. Sasa from that time mimi nikakuwa tu inspired na hizo ngoma. Ndio mzae naye akifika kwa nyumba alikuwa tu anafungulia hizo ngoma. Sasa
Zilikufanya tu ukapenda that vibe.
zikanifanya nipende tu ngoma, nikakuwa tu nikijua, yeah, my culture is Kikamba and is Kamba. So nikapenda tu ngoma za Kikamba. Ndio Waswahili walisema sasa mwacha mila ni mtumwa.
Mwacha mila ni mtumwa. Sio kama kubeba mila yako Kikamba.
Sasa nikaamua sasa mila yangu niende nayo sasa nipige shughuli za makwetu, sasa niimbe ngoma za Kikamba.
Okay. Wow, that's great. Hiyo inatokana na venye ulikuwa unasikiza then ukakuwa used to them.
Yeah.
So sijui kama kuna any maybe special experience yenye pia ilichangia ama ilikuwa part of.
Okay, ile iko this is, naweza sema is a talent juu kwetu kuko na kumetoka wasanii tofauti. I have my uncle who is an artist also.
Oh, so it's like ni ile kitu hata unaweza kuwa uliinherit.
Yeah, ni ile huwezi sema is an inheritance something you see it's not a land, lakini yeah, ni biological, yeah, flowing.
Ni ile kitu ni biological inakuja. Okay.
Yeah, so hiyo kipaji imekuwa tu imetembea kwa familia. Sasa mi nikachukulia tu shughuli.
Ukaamua shughuli tu uchukulie.
Yeah, ikaniingia tu.
Sasa okay.
Yeah.
Then that hiyo ilikuwa ukiwa na miaka ngapi ukianza sasa kusema unaimba, unapenda kuimba?
I think muziki ndio ilinifunza hata kusoma na kuandika. It was around class 3.
Oh,
Class 3, yeah.
class 3. Class 3, so hata watu watatujui what is music, what is melody. We, hiyo ndio inakufunza kuandika.
Sasa vitu nilikuwa nafanya kwa class zilikuwa so confused, hata mwalimu alikuwa anashindwa ni nini inaendeleza, juu sikuwa anajua kuandika na kusoma.
We, hiyo ni talent.
Yeah, lakini unaona tukipewa zile vitabu, in our times tulikuwa tunapewa vitabu shule. Tukishapewa, mi zangu nilikuwa naandika ngoma zote, lakini kitu nimeandika hakuna mtu anaweza soma, lakini mimi, yeah, mi naweza soma.
Hakuna mtu anasoma, ni wewe tu.
Sasa mwalimu anakuja kunichapa ananiambia, "Hebu tusomee hizi vitu," wanasikia tu naimba ile Kikamba.
We, hiyo ni talent, hiyo ni talent ilikuwa yani ilikuwa imemature even at early age, early stage.
Yeah.
Hey.
Sasa kutoka hapo ndo nilianza sasa kujua kuandika na kusoma.
Na kusoma
Yeah, nikisoma hizi vitu nimeandika, yeah, ikanisaidia pia kujua sasa kusoma na kuandika muziki yenyewe.
na kuandika. Wow, that's great. That's hey, hiyo inakaa unique sana. But it's amazing, I like it, naipenda.
Yeah.
So ulijua actually story na wewe kuimba na kuandika ngoma, hiyo ni kitu natural. It just came naturally.
Yeah, hiyo ni kitu hiyo nilizaliwa nayo, hiyo siwezi sema ati nilibuni kutoka kwa mtu.
Hakuna mtu alikufunza.
Hiyo nilizaliwa nayo.
Wow, that's great. Hiyo ni vizuri.
Yeah.
Alafu nao ndio even if ulikuwa unaandika, ndo ukajuaje kwamba mtu akiandika ngoma anaweza ingia studio na atoe na kuwa msanii?
Yeah. Okay, kutoka kuandika ngoma zangu kulikuwa na long process mpaka nifike mahali ya kuingia studio na kurekodi muziki.
Yes, okay.
It takes like 17 years mpaka nifikie, yeah, mpaka nifikie level ya kwenda kurekodi ngoma sasa.
17 years. Sasa what? So ulikuwa at 3 years ulikuwa unajua kuandika songs, unajua kuimba.
Not three, not actually 3 years. Ilikuwa like around 10 years.
10 years.
Yeah.
So oh, ulikuwa around 10 hapo.
Yeah, ilikuwa around tuseme 10 years hapo hivyo.
Hapo sasa ndo umejielewa sasa.
Nimeanza ya nimejielewa sasa, nikaanza kuona niko na kipaji, kitu ni serious vile nimeniingia. Si bure, nikaona hii ni kipaji niko nayo. Yeah.
So after that uli mention 17. So ikafika hapo 17 ndo
Yeah. Yeah. Vile nilifika 17 years sasa nika advance, nikaona kumbe hii muziki nilikuwa naandika kwa kitabu si ya kuimbia watu kwa kijiji.
si ya kuimbia watu tu.
Inaweza pelekwa pia. Nilikuwa nataka sana sana nisikie kwa redio, nisikie sauti yangu kwa redio. Sasa kitu nilikuwa nataka nisikie sasa, babangu juu alikuwa anapenda muziki, nisikie akiimba, akiweka ngoma yangu kwa redio.
Akisikia ngoma yako kwa redio.
Sasa akisikiza, yeah,
Wow!
What a vibe.
Nataka hiyo. Yeah.
Hey, hiyo ni tamu sana.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa dream.
Yeah, hilo ndio ilikuwa dream yangu sasa.
Eh, mazi, mazi. Na nimesikia.
Yeah. Sasa actually things goes around, mambo yakabadilika.
Aha.
Time ilifika niende studio ni record, mzee alikuwa shapa sasa hakufika mahali ya kusikia.
Pole, pole, pole. Moment of silence for that.
Lakini atasikiza tu huko.
May his soul find solace in eternal peace.
Yeah, thank you.
Yes, come on. No, sasa we, hiyo kidogo. Pole pole.
Ah, thank you.
Yes. So is it so important for you to just sing in Kamba even mpaka saizi that huwezi think of now transforming or changing to Swahili?
Okay. Kutokana na hiyo naweza sema some of my fans, vile niliendelea kukua kwa. First of all nilikuwa napiga shughuli Ukambani, lakini venye nimekuwa tu mkubwa nikaanza kupiga shughuli hata out of Ukambani, nikaanza kudirect na watu wengine.
Ndio ukaanza kuinteract. Yes.
Sasa ikakuwa sijulikani Ukambani kwetu pekee, nimejulikana hata mahali kwingine.
Oh.
Sasa
Lakini so majorly ni ukienda Ukambani they know.
nikienda Ukambani they know me, na sasa nikikuja in other parts bado wananijua. Sasa hiyo imenipiga mpaka nikaamua sasa nitafute mbinu vile nitaanza sasa kupiga shughuli za kupiga ya kubalance mambo, juu pia nimekuwa na mafans kila
Kubalance. Yes. Kabla ufike pale, kuna swali nitakuuliza. So you are doing this and umesema umeanza kuinteract na watu wengi sana, unapitana na Wajaluo, those other communities.
nimeanza kudirect na watu. Yeah.
So kuna ile pressure yenye inakuwaga that wale wasee wanakwambia like, why can't you change uimbe Kiswahili or English ama nationally yenye tunaelewa. Umekutana na pressure kama hiyo, ni hizo changamoto, and how did you handle them?
Yeah, actually kuna show nilipanga last year around Dec, kwa nimepanga Kisumu.
Yes, Kisumu.
Yeah, and I did best. Nilipiga show huko ikakuwa hata Ukambani sijaipiga show kama hiyo.
Ilikuwa kubwa sana.
I never seen something like that in Ukambani.
Wow, congrats, congratulations.
Sasa watu wakakuja wengi. Sasa hapo ndo nilifikiria zangu, ndio mafans walikuwa wananiambia at least sisi tupigie ngoma moja ya huku kwetu, at least tujue vile tutafanya, tukue tunasikia ya Kiswahili, ufanye kitu ikuwe national.
Ya Kiswahili ama ya Kizungu.
Sasa nikaamua nitaenda nikae chini tu nifikirie, ama niko na marafiki tu wasanii wa Western, tunaweza direct tupige collab, tupite tutoe kitu mzuri. Sasa nimekuwa tu nikifikiria kufanya kazi na wao, so my fans wasikuwe na wasiwasi. Soon nitafanya mambo ikuwe si Ukambani peke yake, nitakuwa nafanya kitu international.
Wasikuwa na wasiwasi. Wow.
Yeah.
Okay, that's good. Then above that, hii music yako, apart from umesema ulipiga show na ikakuwa kubwa, ikakuwa noma, watu wakaingia.
Yeah. Yeah.
Unajua sometimes unaweza piga show watu wakuje but reaction ikuwa different.
Yeah.
Unaona? So how did they receive you when you kwa hizo show? Ama apart from that na show zingine venye unaenda, how do they receive you and your music?
Okay, shows nimekuwa nikipanga shows different places in our country. Na nilikuwa nimeona most of my shows watu wana respond to positively.
Yeah.
Wanakuja wengi,
Yeah, the response is positive.
na wanakuja wengi, wanajitolea kudance na wanafurahia tu na muziki yangu vile nawapigia shughuli. Yeah, so siwezi sema tu watu my fans wananichukia ama wako na any beef na mimi, wananipenda.
Wanakupenda sana.
Yeah, wananitambua tu. Wakisha nisikia niko mahali, wanakuja wote, wana represent.
Yeah.
Yeah.
Wow, that's great. Then another question might be, how do your songs come to life, starting from writing, recording, and just starting from idea to recording?
Yeah.
Huwa inakuwaje?
Yeah, as in, tukianza nilikuambia mine is just something which is like natural.
Nature, by nature.
Yeah, it's by nature.
So lyrics zinakuja zenyewe natural.
So kitu hizo ni vitu zinakujanga zenyewe. Most of my songs huwa naandika nikiwa kwa safari. So siwezi kuambia kwa safari na nilikuwa nimelala usiku. Yeah, ndo anaona.
So ile time, any moment umerelax, umetulia, song comes.
Yeah. Yeah, hapo ndo sasa ngoma zangu zinakujanga.
Wow.
Most of my hit songs zimekuja nikiwa kwa safari.
Ile time nimefikiria tu nikienda kwa safari zangu. Ndio sasa au malaika wangu wa muziki wananikujia.
Ndio wanashuka, wanaleta, wanafanya mambo yao.
Yeah, wanashuka tu wanaleta maneno sasa nachukua simu yangu naenda kwa notebook tu naanza kwa note mistari mistari hapo.
Oh, actually mambo yamechange siku hizi, sio kalamu na vitabu, ni simu.
Ah, si kalamu saa hii ni simu tu. Eh,
Wow, that's great. Hiyo ni mzuri sana, ni mzuri sana.
eh, yeah,
So I was to ask about writing, but umesema unaandika mwenyewe.
yeah,
So sasa tukikuja tukiongea upande wa recording, unajua unaweza kuwa msanii, unaweza andika ngoma, si ndio?
yeah, yeah,
Hiyo ni kitu rahisi.
yeah,
Unaweza jua kuvibe nazo, unaweza jua kuimba, but now kuingia studio na kuitoa recording, wewe personally, how do you experience that, ama huwa inakuwaje?
yeah. Okay, mambo ya recording sikuange na ungumu kwanza kwangu juu mi personally am an instrumentalist, najua kupiga kila chombo kwa studio.
Yes, unajua kupiga, unaweza handle all instruments kwa studio.
Yeah, hizo machine zote najuana nazo.
Well, that's great.
So kama ni drum, nimechukua msee wa drums namwambia piga hivi, nataka shughuli yangu ikiwa hivi.
Well,
Kama ni jamaa wa bass guitar namwambia bro, nataka kitu ikiwa hivi. Nachukua guitar yenyewe namuonesha. Kama ni rhythm guitar namuonesha, then mimi nachukua lead guitar which is solo.
Ikuwe hivi. Ehe, solo solo, yeah.
Yeah, naimba nayo na ninachukua microphone.
Wow, that's great.
Yeah.
Sasa inamaanisha wewe kwa kazi yako hata you don't struggle much.
Yeah, mambo yangu ya studio tu inakuanga hivyo tu rahisi.
Well, that's good.
Yeah. Ile ingine tu ni part ya producer tu anafanya mastering, song inatoka.
Ni kama sasa you are multi talented.
Yeah.
Hey, this is great, but napatana na watu unasema oh, sijui unaenda kwa producer, sijui anakwambia sijui instrumental, sijui anakwambia enda uhaishe mtu akupiga keyboard, sijui enda ufanye nini, vitu kama hizo.
Eh. Ai, no. Hizo shughuli sifanyangi.
But you are lucky.
Yeah, hizo sifanyangi. Nimekuambia my band is boys band.
Yeah.
So vijana wangu na kujanga na wao studio. Hiyo boys imetoka hapo. My boys nakujanga na wao kwa studio nawaambia, we jamaa wangu wa soul wa rhythm shika hapa.
Fanya hivi, wewe shika hivi, tune flow hivi.
We wa drama shika pale. Yeah. Tune flow nataka kitu iko hivi. Na hiyo ni kitu tunakuanga tushakaa kwa nyumba tunafanya shughuli tuna practice, tukienda studio tunaenda tunamalizia tu shughuli yetu tunatoka na mziki. Hiyo siku tu.
Wow.
Yeah.
This is great, this is great, this is great.
Yeah.
Normally, no, so far, how many songs maybe zenye ushatoa?
Okay. I have 5 albums. Each, yeah.
Albums, five, we are talking of albums.
Albums each consists of 6 songs.
Each.
Yeah.
We, umesikia hiyo?
Kila moja iko na ngoma 6.
We are not talking of five songs. We are talking of albums.
Yeah.
Each having six songs.
6 songs.
It means 5 by 6, around 30.
That is 30. Yeah.
We,
Zile mingi ni zile bado hazijarekodi.
wewe umesikia?
Yeah.
Hi. So someone, hey, this is serious. This is more than I thought, but this is serious. So umesema nini yako kwa studio, besides unajua kupiga instruments, unajua hizo kuhandle vitu mingi.
Yeah.
So maybe do you have your own studio or?
No, bado sijaweza kuwa na my studio. Though I have my own producers, najua napiga shughuli kwa huyu producer.
Oh, unajua
Nikisha tu tengeneza ngoma yangu, nasikianga vile mistari imeingia na vile flow iko, najua hii ngoma nitatoa kwa producer fulani.
Unajua hii ni producer fulani.
Hii inaenda kwa producer fulani. Hii nayo yeah, inategemea tu na vile flow iko ya ngoma yenyewe.
Wow, that's great.
Yeah.
Alafu sasa unajua kuna wasanii wengine pale ile level ya upcoming, because I know for you, you have been there for some time.
Yeah.
Wako na 30 songs. Unajua msanii kukaa na 30 songs is not easy, but kwanza hizi songs, are they just audio ama kuna videos?
Yeah. Nimepiga audio, so sasa ndo nilikuwa na plans ya kuanza kufanya ngoma zangu zote video.
Video.
Yeah, ndo nilikuwa naanza plans za kuweka video.
Oh. So it was like ulikuwa tu unatoa audio.
Nilikuwa nimepiga audio, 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 audio.
Audio, audio, audio. So now unaanza kuwork on video, video, videos.
Yeah, napenda kupanga my events. Yeah, sasa napenda kupanga mambo.
Oh.
Ikuwe nikisasa nilikuwa nataka kwanza nitoe audio, ili sasa after audio nitoe video. Ili sasa kutoka hapo nitakuwa napiga shughuli natoa audio na video at the same time.
Audio, video.
Yeah.
Wow.
Yeah.
That's great. Alafu wasanii, unajua upcoming artists wanaanza, unapata msanii anaanza, anatoa kangoma kamoja, anakaa kama miaka 3, anakuja anatoa kingine, anakaa miaka 3 tena. Yani It's like they are struggling. Wengine unapata huko wanaomba, wanatulia ati sijui, oh, kuja unisupport, sijui nani akuja nisaidie. Na wewe actually five, we are talking of five EPs, six songs each.
Yeah.
Kwani hizi pesa wewe umetoa wapi? And you are just an upcoming msee. How did you manage kurekodi hizi zote?
Okay, usanii, huwezi anza shughuli za usanii useme ati umepiga ngoma ya kwanza na unasema ati una expect upate pesa from that point. Lazima upige shughuli hapa nje pia. Utafute boka ingine itakusaidia kupata pesa. Kama uko na talanta, unasikia ya uko na talanta ya kuimba, unafaa ukuwe na capital uko nje sasa. It is like a business.
Ukuwe na other hustles zenye
Yeah, ujue sasa utainvest hapa kwa muziki. Muziki si eti ni kitu unaanzia tu ikulipe direct, ni kitu unaanzia ianze kukulipa in future.
In future actually.
So nilikuwa na mboka ingine kando, hata part jobs apart from music. Mi nafanya shughuli zangu kando, naleta pesa kwa muziki. Yeah, napiga alafu bado napiga live performance.
Yeah, unapiga live performance huko muziki clubs.
Yeah, zinakuwa na pesa za kwenda kwa studio. Yeah.
Na umeongelea live performance. Let me just raise a simple question from there. Umepiga live performances several, si moja.
Yeah, mingi.
Do they pay?
They pay, they pay. Actually, actually they pay.
Vizuri sana.
Kama wewe ni msanii na bado hujaanza kupiga shughuli za live band, kitu yeah, anafaa, amechelewa, anafaa, yeah, anapoteza.
Anafaa style up, anachelewa. Anapoteza sana.
They pay, they pay. Kwanza ukitegemea YouTube ianze kukulipa utakaa kaa, lakini hii live performance, jaribu jaribu uingie kwa uwanja.
Oh. Aingie kwa uwanja, piga live performance.
Yeah, hizo utapata pesa karibu.
Ingine amekaa tu hapo, I'm a recording artist, mimi na record YouTube. Wow, ingia kwa uwanja, piga shows.
Pige shows tupambane.
Piga shows. Wow, that's great. Alafu sasa generally unajua kuna wasanii bado anaingia kwa music, anachapa, anajituma, ako hard working. Lakini wengine wanakuanga na ile mentality. To, let me not say artist, but kuna kuanga na ile mafans. Wale wanakuanga na mentality ya labda music hailipi. Kuna watu wanafikiria labda muziki hailipi, and wakati msanii anaanza they just take it as a joke. Unaona ni kama ni jokes. Kulingana na wewe venye umeona music generally, music inalipa ile?
Okay. Yeah. Oh, okay, mziki kulingana na mimi naweza msema mziki inalipa, lakini nataka a lot of patience.
Inataka a lot of patience.
Yeah, mtu anaweza vumilia sana.
You have to wait.
Yeah, you have to wait. Yeah.
Right.
Lakini ikishajipa, iko na pesa.
Iko na pesa sana.
Ikishajipa pesa iko.
Ikijipa zinamwagika, unazoa kuzoa maokoto.
Yeah, ziko. Yeah.
Okay, wow. That's great. Then tukirudi where we were, is there any music or any song that holds a special meaning kwako
Yeah. Yeah. I have several.
among those songs, 30 songs, the 5 EPs?
I have several songs zenye ziko na message kubwa kwangu. Tuseme niko na like tatu, tuseme tu ngoma zote zangu ziko na messages tu.
Ziko na special meaning behind them, but kuna zile majorly special ones.
Siwezi sema lakini zile ziko na tu, zile ziko na major na nasema like ni kama tano hivi.
Ni kama tano.
Yeah.
Can you just briefly tell us about maybe 3 or 2?
3 or 2. Yeah. Kuna moja nimeimbia wazazi wangu. Nimekuambia my parents walikuwa wanapenda muziki sana. They were diehard fans wa ngoma.
They are die hard fan.
Yeah, majorly za Ukambani, hizo za huko kwetu kina Kativui, kina Maima, huko kwetu kina Katombi, walikuwa wanapenda hizo ngoma. At our times ilikuwa Kimangu, alikuwa anaitwa Kimangu, wengine walikuwa wanaitwa Kakai Kilonzo, walikuwa wanapenda hizo ngoma.
Kakai Kilonzo.
So ilifika mahali nimekuambia kitu ilifanya kwanza nipende kwenda studio ilikuwa ninataka niende studio nipige ngoma, nisikie babangu mwenyewe au wazazi wanasikiza hiyo yangu kwa redio.
Yeah. Babangu babako mwenyewe. Yes.
Yeah. Lakini at a time ile nilienda studio kupiga ngoma, wote walikuwa washapass.
Well, sorry for that.
Yeah, thank you, thank you. Yeah, so nikaamua nipige ngoma kwanza yangu ya kwanza ya kuwaimbia. So yeah, dedication song.
Dedication.
It's like a dedication song.
Well,
Yeah, so niko na hiyo, iko na hiyo message of dedication. Yeah.
ambia my guys inaitwaje?
Inaitwa hiyo YouTube, ukienda hapo unaenda una search Mamina Ndati.
Hapo YouTube.
Mami na Daddy.
Yeah.
Mami na Daddy.
Yeah. It's just a mom and dad.
That Mom and dad.
Yeah.
Mami na daddy.
And daddy. Yeah.
Wow.
Una search Kutesa Boys Band, una search mom and dad.